Niajeni, naitwa LucyMwende, nilikuwa mtahiniwa mkuu wa KCPE. Mkuu ni kwa sababu wakati nilikuwa nafanya KCPE nilikuwa mzito. Hata ningetaka kutuma lambilambi zangu kwa serikali. Huyu kijana anaitangwa Nine Boy. Wakati alikuwa anatoa hiyo video yake, I was the perfect candidate. Juu tulikuwanga two in one. Wanasemanga maji ikimwagika hayazoleki, lakini sio huku kwetu hakuna maji ya kumwanga mwanga. Mtihani ulikuwa sawa, watahiniwa wote tulijitolea kwa unda na uvumbi. Tukafanya mtihani wetu na bidii tititi na tukamaliza haraka sana kabla ya jogoo kuwika. Subject zilikuwa sawa. Kwanza mi insha nilijua ni express. Juu walituuliza mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sikuwa nimelea. Niliacha hivyo. Lakini kama wangetuletea amba na amba unjaza kibamba, ningekujazia kurasa ngapi? Juu kibamba kwa huyu mtoto kinakuanga na maneno nyingi, maneno nyingi, maneno mbule kabisa. Lakini si ndio ilinikalia kidogo, but huyu mtoto alinisaidia ile ndio. Na huyu hata anajua akikuwa mkubwa atakuwa land close. Unaona ako mpaka na tulips twa land. Ta, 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 ta. Alinisaidia sana juu alituuliza how many times did Jesus fail? Nikachanganyikiwa kuangalia invigilator amenikondolea macho kidogo kidogo, hakiki mara tatu, nikajua answer ni 3. Lakini nilipata 213 marks na watu wananishangazanga wakiniuliza, "Mwende, uko na katoto kadogo aje? Mtoto wa 213 marks unataka atoshane aje kama wa 400?" Na tena nikuulize, kwani KCPE inakuanga siku ngapi? Si ni siku tatu tu. Alafu hata baba huyu mtoto si huyu mtoto mpaka ameshinda babake. Mimi hata ningesema instead of ashinda akipatiwa sijui BCG, sijui notifications, si tupatiwe tu certificate tukiwa wawili. Huyu ameshinda mpaka babake, babake ni drop out wa class 7. Anafanyanga kazi hapa hivi chini hapa vile loan ya nduthi ya kubeba watu na hata wengine hawamlipangi, wanamwachanga tu malenge. Lakini ni shupavu, ni shupavu kungurumisha pikipiki nayo. Ah, hiyo ndio ilinimaliza kuharibu sana. Helmet ilikuwa ya yellow. Anyway, mi sikuitwa. I guess it's because I was overqualified. Yeah, but it doesn't matter. Juu nataka nianze nifungue shule yangu, alafu sasa mimi nikuwe ndio naita watu walete watoto daycare. Yes. Yes.